Wataalamu walipokuja kuangalia ule mto wakasema kuna baadhi ya watu itabidi wahame, waondoke, kwa sababu kama mnakumbuka lugha za kwanza kabisa miaka hiyo iliyopita, watu wa mabondeni wahame. Nafikiri mnajua hiyo, watu wa mabondeni wahame, na kuna watu wamehama hawakupata chochote. Wako watu nyumba zao zimevunjika kwa sababu ya mvua, leo hawana cha kuonyesha. Sasa wale watu walipokuja wakazunguka kuangalia kila eneo na ramani yao itakavyokuwa. Kuna wengine hawatavunjiwa, kuna wengine watabidi waondoke. Sasa katika kufanya tathmini, muelewe ndugu zangu, kuna mambo mengine mwakilishi anaangalia sheria zilizopo katika Tanzania. Ardhi lazima upewe na serikali. Unajua jamani, ardhi lazima upewe na serikali, ndio wanakupa title deed. Kama hujapewa, maana yake umeitwaa. Kama umeitwaa, ukoje pale? Kuna maswali mengi sana, lakini tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali kulikuwa watu hawatapewa fidia kwenye ardhi zao, ilikuwa haipo hiyo katika mradi. Yaani wanatathmini nyumba yako, watakulipa kwa mujibu wa ile nyumba iliyopo. Ardhi haipo. Lakini tukasema sio binadamu, huyu mtu ametunza hii eneo, amekaa miaka nenda miaka rudi, serikali imekubali itakuweka fidia ya aina fulani kwenye ardhi zile. Lakini zile tathmini zilipofanywa, watu walikuja juu sana, wengine walikubali, wengine walikataa. Nilikuwepo siku tathmini ikitolewa, mimi nikamwambia ndugu zangu wa Kinondoni, kama nafsi yako haijaridhika usikubali kusaini. Nafsi yako ikiridhika, saini, kwa sababu kila mtu ni la kwake, sio la jumuiya, ni kila mtu na nyumba yake na thamani ya nyumba yake. Hata wengine mimi walikuwa wanasema serikali wewe daima unafanya watu wasisaini. Nikamwambia kila mtu anajua mali yake ameipata namna gani. Hawa ni wananchi kama sie, lazima tuwasikilize. Serikali ikakubali kuwasikiliza. Hivi wale ambao hawajaridhika wakachukua fomu, wakapewa fomu wasaini kwamba mimi sijaridhika. Walioridhika wakasaini nimeridhika. Na mimi bungeni nikasema, nafikiri si chini ya mara tatu kuuliza serikali ni lini zitafanywa upya tathmini. Majadiliano yamekwenda, mambo yameiva. Kilichoiva ni nini? Waliokubali kulipwa kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa, tarehe zishatolewa, sijui tarehe ngapi, katika tarehe 20 20. Mimi ninazo kumbukumbu, lakini haipo kichwani sana. Tarehe 20 na ngapi? Wanakwenda kule, watajaza fomu, wataonyesha benki akaunti yao iko wapi na kadhalika na kadhalika, fedha zao ziingizwe, waondoke. Wale ambao hawajaridhika wamepewa pia tarehe. Kwa mfano Mzimuni hapa kuna tarehe 28 kitu kama hivi, sikumbuki sawa sawa, lakini katika 28 serikali watu wake watakuja na wewe uwepo pale, wakufanyieni tathmini upya. Sasa sijui shekhe, madrasa yetu ilikubali kusaini ama haikusaini? Kwa hujakubali shekhe, uangalie tena upya, lakini kwa sababu ulishasaini basi hayo mambo mengine. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwamba lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Hili jambo si jambo jepesi. Dola milioni 200 na ushei zinakwenda kuzama hapa pamoja na daraja letu. Wale watakaobakiwa ambao hawataondoka, mji huu utabadilika. Yaani mji unakwenda kubadilika na unakwenda kuanza mwaka, lakini mwishoni mwa mwaka kitu kama hicho. Hii kazi ilichelewa kwa sababu ya hizi tathmini, lakini Magomeni inakwenda kubadilika.
Kidogo inakwenda kubadilika, Mzimuni inakwenda kubadilika, na hata taswira na mambo haya ya mafuriko yote yanakwenda kufanya kutuondokea. Hicho ni moja katika vitu ambavyo mimi kama mbunge wenu najivunia navyo, kwamba katika kipindi ambapo mmenichagua nimeweza kufanya jambo kama hilo kubwa ambalo liligusa maisha ya watu. Kwa pamoja tumwombee Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, aendelee kumlinda yeye na familia yake, aendelee kututumikia, kwa sababu Kinondoni katika mambo ambayo yalikuwa yanawatesa watu pamoja na mafuriko, kuna kata nyingine hata shule ilikuwa hakuna za secondary school, hata hospitali zilikuwa hakuna za serikali. Leo hivi tunavyozungumza, mji wetu imebadilika sana, mji umebadilika kabisa. Yote ni kwa sababu rais anatusikiliza. Tuna kila sababu Waislamu kumwombea Mheshimiwa Rais. Hivyo swala lako shekhe, tutaliongea, tutaongea tujue tunaanza wapi, tunamalizia wapi. Haitapendeza kuhama maeneo haya, haitapendeza. Hivyo Waislamu si tukija kuwaita kwa sababu jambo la khairati, jambo jema. Basi hata mtu akileta 50,000, kuleta mifuko kadhaa ya simenti, kama sijui fedha kinini, tukubali kuitwa. Na kazi hiyo sisi tutampa Changwalo hapa, tuzungumze, tuone ni jinsi gani tunaweza tukakutanisha Waislamu, tuingie mlango gani, tutoke mlango gani, ili kuweza kupata fedha za kunusuru madrasa yetu. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah, itawezekana, itawezekana. Lakini na sisi Waislamu tuwe na nafsi nyepesi ya kuchangia dini yetu. Yaani katika watu zamani, mimi simsemi mtu vibaya, lakini kila mtu ajiangalie katika nafsi yake. Katika watu wagumu kuchangia ni sisi Waislamu. Ukienda kwenye msikiti wa Ijumaa wakati ukiswali, tuna shida choo tunafanya nini, watu wachange.